Na ndio rais alipochukua ushukani, tulikuta tukiingia bolea ilikuwa shilingi 7,000. Rais ameng'ang'ana, as we speak today bolea is 2500 na imejazwa hapa katika Trans Nzoia. And governor, nataka nikushukuru kwa kufanya last mile kusambaza bolea ikaribie wakulima. Na mimi nataka kuomba nyinyi mtie bidii, lakini watu ya Trans Nzoia pia mkilima mahindi vile mmelima vizuri, msiuze kila kitu, mbakishe ingine ya kukula, si ndio? Sasa nyinyi ndio wenye kuzalisha mahindi hapa, mnauza yote, alafu muombe ati msaidiwe na msaada wa mahindi. Hatuwezi kubali, hatuwezi. Unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Baba Askofu, umesema niseme ukweli. We cannot give relief food to Trans Nzoia because you are the highest producers of maize in this country. You cannot sell everything, mubaki bila chakula, mseme tulete msaada. Msaada tutapeleka pahali hakuna watu wanalima chochote. But for Trans Nzoia, ukilima gunia 100, weka gunia 20 ya familia. Gunia 80 sukuma kwa soko, ndio tuweze kuendelea. Mimi nataka niseme kwa mambo ya wakulima wa maziwa, as a government tumepanga. Kulikuwa maziwa imekuwa mingi kwa sababu ya mvua nyingi, tukatoa 900 million ya kustabilize the prices, na pale KCC ikakuwa ni 45 shillings per liter, and kuanzia the 1st of March mwaka huu itakuwa ni shilingi 50 kwa kila lita ya maziwa, na kwenda mbele tutajaribu kusukuma mpaka 60. So take advantage, take your milk to the new KCC at a good price ambaye imewekwa na serikali. Again, mambo ya walimu, tumeandika walimu 56,000 kujaribu kusaidia kila shule. Na vile mumesema hapa mambo ya JSS, tumeambia walimu na wasikie, kwa sababu wengine wasikii. Sijui kama ni pamba ameweka kwa masikio ama ni iko shida gani. Mambo ya JSS, mwalimu asifukuze mtoto ati mambo ya uniform na mambo ya dawati. Kama mzazi hana pesa ya uniform, asome na ile ya zamani mpaka ile ingine ipatikane. Na tumeambia walimu, rais amesema, na nirudie nikiwa hapa Trans Nzoia, wewe mwalimu ukifukuza mtoto wa JSS kabla afike nyumbani, wewe utakuwa umetangulia. Tumekubaliana? Na kwa hivyo tunataka kuambia walimu wetu, let them not send our children home unnecessarily over levies and unnecessary fees that they are introducing at the school. Na tunataka wabunge wale wa National Assembly watusaidie to monitor what these teachers are doing and tell us so that we can take appropriate action against head teachers ambayo wanakeuka zile maagizo imewekwa na serikali.